Habari za saa hizi. Kama mnavyojua kuna mazungumzo yanayofanyika kati ya viongozi wa serikali na wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wenyewe wanasema ni maridhiano. Sasa kuna baadhi ya viongozi wa Chadema ambao inaonekana hawajaridhika na mazungumzo yanayofanyika, na mmoja wapo wa viongozi hao ni aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, na mbunge huyo katika mtandao wake wa Twitter ameandika hivi, ameandika: Mwenyekiti, nimefanya kazi na wewe kwa muda mrefu, na ujua moyo wako juu ya nchi, najua nia yako, ninakiri kuwa umejitoa kwa ajili ya Tanzania. Tunapokuwa kwenye mazungumzo ya Tanzania bora, muombe Mungu akuonyeshe hila. Unafikiri spika anaweza kuvunja sheria bila baraka za CCM? Sasa hiyo ni tweet ambayo ameiandika tarehe 24 jana. Na ameandika hivyo kufuatia hukumu ambayo ilitolewa na mahakama kuhusu ombi la Halima Mdee pamoja na wale wabunge wengine 18 waliofukuzwa Chadema, na mahakama ikatupilia mbali maombi yao, lakini bado wakaendelea kuingia bungeni, ambako Lema anamaanisha kwenye tweet yake kwamba spika anavunja katiba na spika hawezi kuvunja katiba bila baraka za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa CCM. Sasa tunataka ahoje hapa, je, kuna nia ya dhati kwenye mazungumzo?